Mbuga tata oiye mbuga amkole mulembe mbuga tata oiye mbuga tata.
Hii shughuli yako mtoto mwanangu ni nzito sana. Ngoja nikutazamie kwa makini. Sawa sawa, mtoto mjukuu, umenielewa?
Nimekuelewa.
Haya. Hapana mtoto mwanangu, mbona inasoma tarehe?
Sasa mimi mganga, mimi najuaje na hiyo tarehe ya nini sasa?
Matatizo yako yanaenda kwenye tarehe mwanangu. Hiyo tarehe itakapofika ndio utakapopata uponyaji wako wewe. Umenielewa?
Ah, mimi hapa mganga sijakuelewa. Sasa hiyo tarehe inamaanisha nini sasa?
Nanena namna hii, nisikilize kwa makini mtoto. Kila nkilolia katika lulole gwangu naona mutarehe. Umenielewa? Sihitaji mupesa yako, sihitaji kitu cha aina yoyote kwako.
Mganga nisikilize. Jaribu basi hata mara ya mwisho, mimi nitakuongeza hela. Mimi nina shida na matatizo. Jaribu basi nakuomba. Jaribu mara ya mwisho tu.
Tatizo lako sio la kwangu. Umenielewa?
Yaani mimi unanichanganya. Sasa unasemaje tatizo lako sio la kwangu, tatizo langu sio la kwako? Kivipi yani?
Sitalitatua mimi. Kila nkilolia naona tarehe sawa sawa.
Kwa hiyo umeshindwa kabisa hiyo kazi.
Hapana, hapana, unaweza kwenda. Sio kama nimeshindwa, ndiyo nimeliweza. Halitawezekana kwa mganga yeyote wa kienyeji. Umenielewa?
Nimekuelewa. Kwa hiyo haiwezekani kabisa.
Na usisumbuke kwenda kwa mganga wa aina yeyote, ili tatizo lako ni la tarehe. Umenielewa? Siku ya tarehe hiyo unayoiona ndio inapaswa wewe ushughulikiwe tatizo lako. Unaweza kwenda.
Ningejua hata nisingekuja. Na hapa hamna hata mganga, nimepoteza tu muda wangu bure.
Sawa, unaweza kwenda, unaweza kwenda, nasema
Hujui chochote yani, ningejua hata nisingekuja.
sawa, unaweza kwenda kwa anayejua.
Habari kiongozi.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Karibu sana mjukuu.
Sawa. Kwa mimi ndo yule nilompigia simu kiti kwamba nimekuja kwa ajili ya masuala yangu yale ya kiwanja pale. Yaani ule mpaka unanisumbua sana na yule jirani yangu.
Sawa sawa mtoto mwanangu. Maimuna hajabaruka, atakusaidia.
Sawa. Ah, nitashukuru sana.
Nipatie mkono wako.
Poa.
Ngwatiane chilebelebe ngwale sonde sonde na kutagilisa rugano gwangu ochikolo pango nolizambe mwana mpepe nyusongenge kubijanja chimbano makango nanga dibwea. Nitajie mujina yako mara tatu. Na.
Ah, mimi naitwa Wanzagi Kingomolile.
Ihe.
Wanzagi Kingomolile.
Sawa sawa.
Wanzagi Kingomolile.
Sawa sawa. Haiwezekani.
Sasa haiwezekani vipi sasa mtu?
Unaweza kwenda.
Sasa mimi nakwenda hapa wakati mimi nimekuja kwako unisaidie.
Kila nkilolia naona siku ya mutarehe.
Tarehe? Yaani tarehe vipi? Mbona mimi sijaelewa. Tarehe.
Unaweza kwenda mtoto mwanangu. We unaweza kwenda. Mimi nikiangalia humo katika mulada yangu naona siku ya tarehe tu ndio wewe utakapopona.
Naona unanichezea akili yangu. Ondoka.
Sasa baba.
Haya, baruka mtoto mwanangu. Ondoka.
Niondoke. Huko.
Sijafanya maamuzi yoyote. Haya, baruka.
Na baruka. Na baruka.
Haya,
Rudi mganga.
karibu.
Mganga ya saizi.
Salama.
Bwana mganga, mimi nina shida.
Ndio.
Yapata miezi 6 mpaka sasa mke wangu kakimbia nyumbani. Jongo wangu hapandi mtungi.
Jongo apande mtungi. Aha. Sawa. Ngoja nicheki hapa. Alafu Kibuyu ngogolo kade maji kulwanda, ngogolo kade maji kulwanda. Hapana.
Hapana. Sasa hapana vipi mzee, wakati nimepewa sifa zako?
Sawa, mimi ndio mzee Kwakwala, lakini yani kila nikicheki mi naona kuna tarehe.
Mganga, tarehe na tatizo langu linahusiana nini?
Hii tarehe ndio siku ambayo wewe tatizo lako litakuwa safi.
Lakini unajua mganga, mke wangu hayupo nyumbani miezi 6. Nimezunguka kote, nimeambiwa kwamba wewe ndio mganga mzuri, mganga mashuhuri, mganga ambaye ushindwi na kitu. Sasa unaniambia tarehe inanihusia na nini mimi?
Sawa, hicho ulichoambiwa ni sahihi. Mimi ndio mzee Kwakwala, mganga wa waganga.
Sasa nitibie.
Na ndio sasa nimeangalia, naona tatizo lako linahusika na tarehe. Hiyo tarehe ndio unaweza ukapata ufumbuzi bwana, unaweza kwenda. Alafu nyinyi mbona mnanichanganya sana wenzio hivyo, au mmepanga njama mje mnitesti mimi?
Mie.
Ndio kila anayekuja naona hiyo hiyo tarehe na tarehe hii moja tu kila hivi. Mnanichukuliaje? Mimi ndio mzee Kwakwala, najua yote.
Ni sawa, na ndio maana nimepewa sifa zako kwamba wewe ni mganga mzuri.
Sawa, sasa naomba uende hiyo siku ya tarehe, wenyewe mtajuana huko huko.
Yaani mimi dada pale kwenye kile kioo mimi nimechungulia. Hivi ulivyosema wewe hapo na ninachokijua mimi hapa. Tena yule basi pale anakuja. Kama hajaongelea masuala ya tarehe na yeye, sijui. Oh bro, samahani jo. Samahani kaka, samahani. Wote tumetoka sehemu moja. Kule kwa bwana mkubwa. Samahani kidogo, samahani, tutete kidogo. Bwana mkubwa, wewe jambo lako umelifanya au unaweka kutajia tarehe?
Aka nimezunguka huko kwa waganga wote, nimeambiwa ule mganga ndo mzuri. Cha ajabu sasa, yapata miezi 6 mke wangu hayuko nyumbani. Mwili wangu wa fashion.
Sasa sikiliza kaka, usipate tabu. Dada mimi nilikwambia na wewe pia atatajia tarehe hivyo hivyo kwa sababu mimi kwenye ile kioo nimechungulia. Yeye anakajifanya tu namuuliza mganga pale, kuna nini kwani kwenye hiyo tarehe? Tarehe ile bwana kuna ibada kubwa inaongozwa pale na pale Tabata Kifuru pale. Hilo kanisa anaongoza prophet mmoja anaitwa Simon Karisma. Yaani hapo kaka, mara mwisho kuna ibada ilifanyika nilimuona kabisa Zezeta alipona. Sema sio ugonjwa wako kaka.
Ngoja kwanza. Zezeta alipona.
Alipona kaka.
Kwa hiyo mimi
Au ugonjwa wako mbona mdogo huu? Mbona mdogo sana? Yaani sio Zezeta tu. Kuna masuala kwamba mnadhulumiana mali, si kuna wanaitwa nani hawa? Kopela Kiswahili kizuri wanaitwa nani? Chuma ulete. Wale watu wanakuja kwenye biashara zenu wanaharibu haribu. Ukienda pale ibada yake ikifanyika, ndugu yangu, ibada ikikolea, ukienda na imani yako kabisa mambo yako yanakuisha. Alafu pia pale wanapokea watu wa dini zote.
Bwana.
Na pia hawakulazimishi ndugu yangu, kama uko kwenye imani ndio kwenye imani yao, hapana. Shida ni kumshtakia Mungu na unapokea maombi yako pale vizuri kabisa, mambo yanaenda. Mimi kaka, sio leo.
Sasa mbona tunachelewa, twendeni.
Leo sio tarehe 28, leo tarehe 21.
Kesho kutwa ndo tarehe 24. Kwa hiyo dada yangu na kaka hapa tumekutana hapa ndo tunapeana madini katika maisha haya ya Tanzania, maisha yetu ya mjini kila siku. Tukutane tarehe 24 mwezi wa 11 pale kwa Prophet Simon Charisma kwa ajili ya ibada hiyo inaitwa Glory of Healing. Mimi nimechungulia pale kwenye kioo nimeona, nikajifanya namuuliza, kwani hapo kioo inasema nini? Akashindwa kuongea vizuri. Kama yote mmetajua tarehe, twendeni huko ndugu zangu tarehe 24, mtanishukuru.
Tumuite
Basi haina shida.
Asante sana, asante sana.
Pia msisahau kuambia na watu wengine pale watoto wanapokelewa kwa ajili ya tiba.
Nina watu kibao nitakuja nao.
Wote watakuwa ni shabiki wa ile timu ya njano ile. Basi sawa.